Kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu.
Siri na nguvu zilizojificha ndani ya agano, zile siri na zile nguvu zilizojificha ndani ya maagano.
Yes. Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Nimefunga kwenye mabano maagano kwa sababu maagano yako mengi.
Ndio. Amina baba.
Tagusa baadhi ya maagano na mojawapo maagano yaliyoko katika maandiko matakatifu ndani ya ufalme wa Mungu na maagano yaliyoko katika ufalme wa Shetani.
Amen. Ndio. Amen. Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Maagano ni nini?
Yes.
Maagano ni makubaliano.
Ndio. Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Makubaliano halisi
Amen.
yaliyokubaliana baina ya pande mbili au watu wawili au vikundi yaliyo chini ya viapo maalum.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Kila eneo lina taratibu zake.
Amina.
Kuna watu wameweka hizo taratibu na wakakubaliana kwa pamoja, hizi ndo zinazotakiwa kufuatwa.
Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unaweza kuona katika kumtumikia Mungu kuna agano.
Ndio. Amen.
Agano ni makubaliano baina yako wewe na Mungu.
Amina.
Wewe utakuwa Mungu kwangu na mimi nitakuwa mtumishi wako.
Amen. Amina.
Nitakutumikia.
Amen.
Sintaenda kushoto wala kulia.
Amina.
Nitafata yale yote unayoniongoza kuyafanya.
Amina.
Watu wengi wamepoteza mwelekeo kwa sababu hawana maagano na Mungu.
Amen.
Mungu akishakupa agano, anakupa na cha kufanya.
Ndio. Amina.
Wewe kwenye maombi yako utakuwa unatumia chumvi.
Amen.
Utakuwa unatumia mafuta.
Ndio.
Utakuwa unatumia asali.
Amen.
Utakuwa unatumia maji.
Amina.
Haya ni makubaliano yangu na Mungu aliyenituma.
Amina.
Na wewe saa fulani
Amen.
nitakuwa nakutana na wewe kwa ajili ya kukupa maelekezo.
Amen. Amina.
Tunakubaliana muda wa kuongea na Mungu.
Amen.
Sio muda wote, kuna saa ambayo ye mwenyewe huwa anakuja.
Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Otherwise wewe umtafute kwa maombi kwa ajili ya jambo fulani.
Amen.
Lakini kuna muda wa makubaliano.
Amina.
Uwe katikati ya makutano makubwa.
Amen.
Uwe katikati ya ibada.
Amen.
Uwe kasafarini.
Amina.
Unaendesha ile tai, saa ikigonga, anakuja pale pale.
Ndio. Amen.
Muda ule ule.
Amina.
Ndio maana saa ya agano au ya makubaliano ya kimawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu ni saa 9
Amen. Amen. Amen.
ya alasiri.
Amina.
Ni makubaliano, ni saa ya agano.
Amen.
Ukicheki kwenye maandiko utaiona hiyo namba ikiwa ina matukio makubwa sana.
Amina.
Kiwete alitembea saa 9 ya mchana.
Amen. Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Kimvuli cha mitume kilifufua saa 9.
Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Saa 9 ndio ilikuwa muda wa Mungu kukutana kwenye bustani.
Amen.
Alimuumba akamweka pale, alafu akarudi kwenye kiti chake cha enzi.
Amen.
Wakawa na makubaliano, inapofika wakati wa jua kupunga, tutakuwa tunakutana na wewe, ni kutuongee mimi na wewe.
Ndio. Amina.
Muda ule ukifika, hata wewe usipokuwepo Mungu anakuwepo pale.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sasa hapo ndo watu wengi sana wamekorofishana na Mungu.
Amina.
Hawana makubaliano, hawazingatii makubaliano.
Amina.